Kenya sasa wanamngojea kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga arudishe maandamano hapa nchini Kenya, kwa sababu tayari timu ambayo ilikuwa inafanya bipartisan ama timu ambayo ilikuwa wanazungumza na serikali inaonekana kwamba wameshindwa kutatua tatizo ambazo Raila Amolo Odinga amekuwa akitaka, kama kuweza kuangalia bei ya ama gharama ya maisha, lakini pia kuweza kufungua safa pamoja na kuweza kufanyia upya matokeo ya urais ambayo yalifanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa timu ambayo inafanya mazungumzo inaonekana kwamba imeshindwa kutimiza hayo, na ndio maana Wakenya wanangojea kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati wote kuanzia sasa hivi atangaze tena maandamano, kwa sababu inaonekana kwamba hiyo timu ya ambayo imefanya mazungumzo inaonekana kwamba hakuna matunda ambayo yatazaliwa pale, kwa sababu uchumi bado unazidi kuharibika, lakini pia hawajafungua safa pamoja na kuangalia ama kukagua uchaguzi ambao ulifanyika.